Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Leo tumekutana kwa bahati kabisa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Herman John ambaye siku kadhaa tulimtafuta sana kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la Mchungaji Dominic ambaye kwa jina jingine la maarufu anatambulika kama Kiboko cha Wachawi kuweza kufungiwa kanisa lake na kuweza kuondoshwa kabisa. Na tulitafuta sana mawasiliano yake mchungaji huyu tuweze kumpata na aweze kuzungumza juu ya swala hilo, kwa sababu kuna wakati alikuwa amekasirishwa na kitendo hicho ambacho alikifanya yule mchungaji. Mchungaji, habari za majukumu,
Ni nzuri, tunamshukuru Mungu.
mambo yanakwendaje?
Mambo yanakwenda vizuri, tunaendelea kumtumikia Mungu.
Kiboko ya wachawi yule adui yako amefungiwa.
Ninashukuru kwamba sasa hatusikii yale maneno ambayo alikuwa anayazungumza, ambayo alikuwa naweza nikasema kwamba alikuwa anawarubuni watu kupitia utumishi wa Mungu.
Kuzungumza na wewe ulikuwa mkali sana juu ya swala hilo ambalo yeye akiwa analifanya, na jambo kubwa ni kuhusiana na swala zima la kutoza watu fedha, na imebainika kwamba ile huduma watu wanakwenda na wanatoa fedha ndio wanahudumiwa. Ili jambo wewe umelipokeaje kwa serikali kuweza kufungia huduma yake na yeye kuondolewa?
Kwanza tumshukuru Mungu kwamba kama ambavyo maandiko yanasema kwamba Mungu ndiye anayeweka watawala na kuwaondoa. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu ya Tanzania, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mimi kimsingi kilikuwa kinaniumiza kama mtumishi wa Mungu. Kwanza nilikuwa mimi sikuwa ninamfuatilia mchungaji yule au nabii yule ambaye alikuwa anajiita Kiboko ya wachawi. Nilikuwa simfuatilii, lakini ilikuwa ni bahati mbaya sana. Nilikuwa nikipita mahali mahali nakuta watu wamefungulia redio wanasikiliza mafundisho yake, wengine wanazungumza habari zake, wengine wanamwamini na vitu kama hivyo. Yalikuwa ni mambo ambayo kimsingi mimi yalikuwa yananiumiza.
Mambo gani ambayo yalikuwa yanakuumiza sana kuhusiana na yeye?
Jambo la kwanza ambalo mimi lilikuwa linaniumiza ni ile namna yake ya kuhubiri, namna ambavyo alikuwa anafanya huduma yake. Kwa mfano, nilipata nafasi wakati mwingine kusikiliza kwenye redio, kwa sababu kuna watu nilikuwa naishi nao, walikuwa wakati mwingine wana tune ile redio, wanasikiliza, wanafungulia mahubiri yake. Sasa nilikuwa ninaumia sana ninaposikiliza vitu ambavyo alikuwa anavizungumza. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu, unapokea simu ya mtu ambaye pengine ni mshirika wako au ni mtu ambaye amekusikia, amependa huduma yako, pengine amehitaji msaada kwako wewe kwa sababu umejitanabaisha kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Alafu unapokea simu, unaongea kwenye simu, mtu anasema mimi ninaitwa fulani fulani fulani, niko sehemu fulani. Ninakuona, ninakuona, ninakuona. Baba yako ndiye ambaye amekufanyia hivyo. Baba yako ndiye ambaye amekuloga. Sasa wewe kama mtumishi wa Mungu unazungumza jambo kama hilo. Unazungumza jambo kama hilo kwenye jamii, kwenye redio, unazungumza jambo kama hilo. Je, jamii watamchukuliaje yule mtu?
Manake hapo unamaanisha kwamba alikuwa anatumia hali ya kudhalilisha watu.
Kulikuwa na udhalilishaji mkubwa, lakini pia kulikuwa na uchonganishi katika mahubiri yale. Lakini mimi nikiangalia huduma ambayo sisi tumepewa kufanya kama watumishi wa Mungu, sio kuwadhalilisha watu, sio kuwachonganisha watu, sio kufanya huduma ambayo inashusha utu wa mtu, lakini badala yake tunatakiwa tufanye huduma ambayo italeta thamani, kwa sababu sisi tulikuwa wenye dhambi, Yesu akakubali kufa kwa ajili yetu. Lazima tuipeleke injili ambayo itawafanya watu waweze kumuona Mungu wa upendo, na sio kuwafanya watu waweze kugombana na kuchukiana kwa sababu ya huduma ambayo sisi tunaifanya. Sasa mtu yule alikuwa anasema baba yako ndiye ambaye amekuloga, wewe hauna tatizo kabisa, tatizo hilo limetokana na fulani, labda mama yako au baba yako ndiye ambaye amekufanyia hivi. Sasa wewe unafikiri huyu mtoto akitoka hapo ataenda kufanya nini? Ataenda kumwambia nini baba yake? Anyway, hata kama pengine wewe umecheza mchezo na huyo mtu aliyekupigia simu, maana hayo nayo tunasikia yapo. Kama ni hivyo, labda mlikuwa mmecheza mchezo kwamba nipigie simu mimi nitasema hivi na hivi na hivi ili watu fulani waweze kuvutika, kama ndo ilikuwa lengo. Lakini je, watu wanasikia, watamchukuliaje yule mzee ambaye umetangaza kwamba yeye ndiye amemloga kijana wake? Baada hapo jamii inayomzunguka itamchukuliaje? Hata kama umezungumza hivyo kwa sababu ya mlengo huo, inawezekana kweli si mtu mbaya, ila mmeamua kuitumia hiyo kama namna kuwapata watu wengine waweze kuja na kuleta fedha ili mtatue matatizo yao. Watu hawatajua hayo. Wao watakachokishika ni kwamba mzee fulani amemloga kijana wake au fulani amemloga ndugu yake. Jamii itawachukuliaje hao watu na wataishi? Kwa hiyo nilipopokea taarifa kwamba kanisa lake limefungwa, kwa kweli niwe tu muwazi, nilipokea vizuri nikiamini kwamba Mungu ameamua kuitetea kazi yake.
Manake wewe ukawa umefurahi.
Mimi nilifurahi na ninakumbuka hata mtu ambaye alinitumia message akinijulisha jambo hilo, nilikuwa ni kwa njia ya WhatsApp na nilicomment kwa kusema kwamba asante Yesu.
Kuna baadhi ya watu wameonekana wakisema kwamba alikuwa anatoza fedha, yani kwa mfano labda akikwambia milioni 1, usipopeleka milioni 1 basi huduma hupati. Hili swala wewe unalizungumza vipi?
Jambo hilo ni nje ya utaratibu na ni nje ya huduma. Ni nje ya huduma kwa nini? Kwa sababu ukisoma katika maandiko yamesema kwamba tumepewa bure, tutoe bure. Na msingi wake ni nini? Msingi wake ni kwamba tusiuze karama, tusiuze vipawa. Ni kweli kwamba Mungu anaweza akakuita akakupa karama fulani kwa ajili ya kuwasaidia watu. Na hiyo ndio maana ya kazi ya Mungu, kwamba Mungu ametupa vipawa na karama. Wengine Mungu ametupa karama za walimu, wengine Mungu ametupa karama za uinjilisti, wengine wamepewa karama za unabii. Wamepewa vitu tofauti tofauti kwa ajili, ukifuatilia ni kwa ajili ya kulijenga kanisa. Sasa neno linatutaka tutoe karama hizo, tutoe bure ndugu zangu, si kwa kuziuza. Sasa unapokuwa unamwambia mtu kwamba wewe una shilingi 500,000 ndio unione, unishirikishe changamoto yako ili mimi niweze kukuombea au niweze kukushauri, hapo tafsiri yake ni kwamba umeuza huduma. Nafikiri ni muhimu sana tutofautishe. Kuna namna ambavyo mtu anaweza akajitoa akatoa sadaka ili kuisapoti kazi ya Mungu iweze kwenda mbele, lakini kuna mwingine ambaye hatoi kama sadaka, anatoa kama malipo, kama malipo ya appointment ya kumuona mtumishi. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinaendelea tunavyosikia. Sasa hicho ni kitu ambacho mimi ninasema ni kitu ambacho ni nje ya utaratibu, ni nje na huduma, sivyo ilivyo. Na ukifuatilia sababu zilizopelekea pia serikali kuchukua hatua hizi ni kwa sababu hilo ilijiridhisha na kuona kwamba ni kitu ambacho kiko nje na utaratibu wa utumishi wa Mungu.
Lakini kuna maneno ambayo yanasemekana kwamba hayuko peke yake, wako wengine wengi wanafanya jambo hilo. Vipi hao wengine ni akina nani? Na labda mchungaji anaweza kutusaidia tuwafahamu hao wengine ambao wanatajwa kwamba na wenyewe wako kwenye mlolongo huo huo kwa njia ya utapeli ya kuwarubuni watu watoe fedha ili waweze kuhudumiwa.
Sasa mimi nisimtaje mtu hapa, lakini mimi niwe miongoni mwa wale ambao wanasikia kama wewe unavyosikia. Ninasikia na mimi kwamba wako watu wengine ambao nao wanafanya huduma katika mtiririko huo. Sasa leo mimi nisimtaje mtu yeyote, lakini tu niseme kwamba kama wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuita, nafikiri unatakiwa ufanye kazi ya Mungu kulingana na neno la Mungu linavyoelekeza, lakini pia kulingana na vile ambavyo ilifundishwa. Lakini kwenda mbali na kutaka, kwa sababu pengine una changamoto za kimaisha, na ni kweli changamoto tunazo, kwamba utumie kipao ulichopewa kuwauzia watu au kuwarubuni watu ili kwamba uweze kutatua, ni kitu ambacho hakiko sawa, ni kitu ambacho kiko nje kabisa na miiko au kiko nje na wito ambao Mungu ametuitia. Na bahati mbaya ni kwamba changamoto au yale matatizo ambao watu wanatoa pesa ili waweze kupatiwa huduma, ni kwamba yale matatizo huwa hayaondoki. Matatizo yale huwa hayaondoki. Kinachotokea ni kwamba mtu anaweza kupata relief ya siku mbili tatu, lakini baadaye tatizo linarudi pale pale. Na hiyo ndio hatari ya mambo kama haya. Mimi ninaona ni muhimu sana tuweze kukaa katika misingi na kufanya kazi ya Mungu kwa usahihi bila kuwarubuni watu kwamba leta fedha nitakuombea, leta fedha nitakupa kitu fulani, nitakupa kifaa cha upako, leta fedha nitakupa kitambaa, leta fedha nitakupa mafuta, leta fedha nitakupa maji. Nafikiri ni muhimu sana tukaachana na hivi vitu, tukalitumia jina la Yesu kama lilivyo, kwa sababu jina la Yesu linajitosheleza.
Ukiwa unasema kwamba hutaki kuwataja watu ambao wanatajwa kwamba wao pia wanafanana kiboko cha wachawi, na labda unaweza kututajia labda pengine kwa tabia zao na matendo yao, ili watu wengine labda wanaweza kajiongeza kwa mfahamu huyu fulani na fulani, labda
Hapo nitakuwa nimefanya kitu ambacho nilikiri mwanzo kwamba sitaweza kufanya.
usiwataje kwa majina, lakini unaweza kuteleza bwana, wanafanya 1 2 3, akifanya hivi ndio yeye mwenyewe, ndio huyu ndio muhusika. Yaani ututajie kwa maana ya dalili ama ishara ambazo anazifanya, basi unajua huyu ndio mwenyewe.
Labda tu niseme kwamba mtu yeyote ambaye atakuhudumia kwa kukwambia kwamba ili unione unatakiwa utoe kiasi fulani cha fedha. Mtu huyu atakuwa anataka kurubuni. Lakini pia mtu ambaye atakwambia kwamba ili uweze kupata msaada kwa njia ya maombi inabidi ununue kitu fulani ambacho kinapatikana pengine kanisani kwangu, kama kifaa cha upako. Huyu mtu atakuwa yupo katika mlengo ule ule kama huyu ambaye tunamzungumzia kiboko cha wachawi.
Manake hawa tunaweza tukasema ni matapeli wa mjini wameingia kurubuni watu ili waweze kukusanya fedha.
Naweza nikasema kwamba ni watu ambao wameingia mtaani kufanya biashara kwa mwamvuli wa neno la Mungu.
Ushauri wako kwa Watanzania na hususani watu ambao wanahangaika kuhusiana na swala zima la kupata misaada ya kiroho ili waweze kuondokana na matatizo yao, lakini mwisho wa siku wanadondokea kwa watu ambao wanawapiga pesa, wanawatapeli hapa mjini. Una neno gani la kuambia watu hao?
Kitu ambacho napenda kusema ni kwamba tujifunze neno la Mungu. Tujifunze neno la Mungu na tuwafuate watu ambao wanafundisha neno la Mungu bila kulichakachua. Kuna watu ambao wameamua kulichakachua neno la Mungu ili iwe ni sehemu yao ya kutafutia fedha. Sasa kitu ambacho ninawashauri wa Tanzania wenzangu ni kwamba tukae katika namna ambavyo tutajifunza neno la Mungu na tuishi kwa kulifuata neno la Mungu na tukiwafuata watu ambao wanalifundisha neno la Mungu bila kulichakachua.
Shukrani sana.
Asante sana.